Maji, karibu tena katika sehemu ya pili ya mahitaji ya mume katika ndoa. Nilikuwa nimetaja mahitaji 7 mwanzo kwenye ile video ya kwanza, lakini niligawa sehemu mbili. Sehemu ile ya kwanza ilikuwa na mahitaji 3 ya mume katika ndoa. Sasa tunaingia sehemu ya pili ambapo itakuwa na mahitaji 4 ya mume katika ndoa. Kwa hiyo ukichukua sehemu ya kwanza na ya pili, jumla yatakuwa ni mahitaji 7 ya mume ambayo ni ya muhimu sana. Usisahau kusubscribe kwenye video na kugonga kengele ili nitakapotoa huko video siku za usoni uweze kupata taarifa. Kwa hiyo sasa tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya pili ya mahitaji ya mume katika ndoa. Sifa ya 4, mwanaume katika familia au katika ndoa anahitaji kujisikia anakubalika kama alivyo. Anakubalika, yani anapokelewa kama alivyo. Mwanaume anapooa hatafuti mke wa kuja ambadilishe tabia. Anatafuta mke wa kuwa msaidizi katika yale ambayo anaamini Mungu amemwita kufanya. Na utaona hilo ndio kusudi Mungu alisema si vyema mtu akae peke yake, yani Adamu nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanaume anapooa anatafuta msaidizi wa kufanana naye, hatafuti mtu wa kumbadilisha tabia. Lakini bado kama kuna tabia za kubadilishwa, hekima ni wewe mama kwenda magotini mbele za Mungu. Kama hekalu lilivyokuwa linajengwa, walipokuta kasoro kwenye jiwe, lile jiwe lilirudishwa mlimani, likaenda likachongwa upya, likaja likafitishwa kwenye ujenzi. Kwa hiyo na kama mume ana tabia fulani fulani ambazo unaona anahitaji kubadilishwa, muombe Mungu aingie ndani ya moyo wake aubadili. Kwa sababu kama Mungu anaweza kubadili mioyo ya wafalme, anasema anabadili, anaigeuza mioyo ya wafalme kama mikondo ya maji. So unajua kwenye mashamba wanapofunga eneo hili maji yasiende kwa jirani yaende upande huu, wanafika eneo fulani, wanapomwagilia mashamba kwa mifereji, unaziba hapa, maji yanapiga kona. Ndivyo Mungu anavyogeuza mioyo ya wafalme. Kwa hiyo anaweza akageuza moyo wa mume wako pia. Kama anaweza kugeuza wafalme, mume wako mtu wa kawaida hawezi kushindwa. Ingia magotini. Waume wengi wazuri wanatengenezwa katika kiwanda cha magoti, na ndoa nyingi zimeshindwa kusonga mbele kwa sababu zinakataa kwenda magotini. Kwa hiyo mke, ujue na wewe unapoolewa si umeletewa mtu sasa kama mama wa kumfundisha kumbadilisha kila kitu. Inahitaji hekima. Ngoja nikupe mfano mdogo mmoja mzuri. Kuna mchungaji, kisa hicho kwamba aliletwa mchungaji mpya kwenye kanisa. Kuna makanisa yana utaratibu wa transfer za wachungaji, wanahamishwa, wanaletwa wapya. Sasa kule mbele ya kanisa kulikuwa na hii accordion au kinanda kiko upande wa kushoto mbele madhabahuni kwenye kanisa. Sasa huyu mchungaji alipokuja hakupenda ikae kushoto kule, akataka ikae kulia. Kwa hiyo sasa alipofika wiki ya kwanza tu, Jumapili ya kwanza imepita, ya pili akavuta kile kinanda akakipeleka kule kulia. Watu walipokuja ibada inayokuja Jumapili wakuta kinanda kimewekwa kule, wazee wa kanisa na nini wakaja juu na washirika wakaongea na makao makuu, mchungaji akaondolewa. Unaona? Maana mabadiliko makubwa ya ghafla, akaondolewa. Alipokuja mwingine, yeye akawa ile kinanda naye anataka kikae kule kulia kama yule wa kwanza. Lakini huyu akawa kila wiki anaisogeza nchi kama nchi tatu hivi. Sogeza kinanda nchi tatu. Wanazoea kidogo, anasogeza nchi tatu. Kafika katikati, mwishoni kikafika kule na hawakumfukuza kwa sababu alitumia hekima, alienda kidogo kidogo na maombi, na hata wale watu hawakugundua, baadaye wakakuta wamebadilika. Kwa hiyo na mke unataka kumbadili mumeo, ingia magotini, muombe Mungu ambadilishe. Utashangaa tu, ambia mke wangu, nilikuwa na tabia kurusha socks kila mahali. Nimejisikia tu leo aibu, kasema si vizuri ninavyokutendea. Hebu tuwe na kikapu maalum, nikija niweke socks hapo. Unaona? Mungu ameshambadilisha. Kwa hiyo si vibaya kumwambia masaisho machache mawili matatu, lakini si kwa kulazimishana na kuzodoana, hapana. Kwa upendo. Na ukiona mtu anang'ang'ana, mwache, ingia magotini. Usione vinaelea vimeundwa. Usione waume za wanawake za wake wameelea, wameundwa katika magoti kwa njia ya kumwomba Mungu. Sasa tumemaliza hilo, Anataka ajisikie kukubalika na kushirikishwa masuala ya familia. Amefika nyumbani, kuna hitaji ashirikishwe. Labda hitaji la upande wa mke kwa wazazi, kwa ndugu, ashirikishwe. Kuna hitaji kwa jirani, kuna tatizo limetokea, ashirikishwe na aonekane anakubalika alivyo. Kama amekuja ni mnene, basi aone anakubalika mnene. Pole pole utamsaidia na kumshauri kwa hekima afanye mazoezi, apunguze, abadilishe diet, baadaye akawa na mwili unaoupenda. Lakini asifike tu kuona naye umezidi unene. Wanaume gani wanene kama wewe? Sasa ulimkubalije akakuoa kama ilikuwa hiyo ni shida? Kwa hiyo ndio kuwe waangalifu. Mme hakikisha anajisikia anakubalika kama alivyo. Kama anapenda kuvaa sandals badala ya viatu vya kufunika miguu, mwache avae kwa muda. Sogeza kidogo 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 kidogo, mletee zawadi ya viatu vya kufunika. Mara anavaa Jumapili tu, polepole, baadaye unakuta amebadilika. Kwa hiyo hekima inahitajika. Ndio anasema pia mke anaweza akaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo inahitaji hekima sana, sio mapenzi tu kujenga ndoa, inahitaji hekima. Ndoa inajengwa kwa hekima, si kwa mapenzi. Mapenzi ni matokeo ya hekima. Kwa hiyo tumeondoka sehemu hiyo, twende sasa namba hitaji la tano la mwanaume katika familia, katika ndoa. Mwanaume anapenda apewe nafasi ya kuwa kiongozi au ya kuweza kuongoza. Apewe fursa ya kuweza kuongoza familia yake. Tumeumbiwa kuwa viongozi kwenye familia. Ni maumbile Mungu ametuumba hivyo. Kwa mfano, chukue mfano rahisi sana, common sense. Chukue farasi na punda milia. Wafundishe mashindano ya mbio. Wafundishe punda watano, farasi watano. Wafundishe wakimbie, wanashindana, unazunguka, unazunguka. Alafu waweke wote 10 kwenye mstari, piga filimbi, watu waanze kukimbia. Waliopanda punda, punda atatembea polepole tu, labda ataenda pembeni, ataanza kula majani. Lakini farasi mbio wataingia kwenye. Wameumbiwa hivyo. Ni competitive, ni wa mashindano. Farasi ameumbiwa kushindana. Anaweza akalima kama ng'ombe, anaweza akalima kama punda, lakini asili yake amejengewa mashindano. Punda amejengewa kubeba mizigo. Ataingia kando, atakula majani yake, atasubiri labda kuna mzigo unakuja. Unaanza kumlaumu bure. Kwa hiyo na wanaume wameumbiwa kuongoza. Sasa shida kubwa inakuja wapi? Tuna wanawake sasa hivi ambao wanafanya kazi, wanapata pesa zao. Unaona eh? Kwa hiyo mwanaume anaonekana kama hana umuhimu tena katika familia. Alikuwa ndo wa kuleta mkate, mama analeta mkate. Kwa hiyo hata asipoleta wake kuna shida gani? Unaona? Mwanaume anataka kujisikia anahitajika. Anataka kujisikia anahitajika, ana manufaa katika familia. Mwanaume ni wa kutoa. Mwanaume ni mpaji. Ukimnyima kutoa, ndio unaona ndoa nyingi zinavunjika. Kwa sababu mwanaume anaambia, "Wewe hamna shida, ulete mkate usilete, hela yangu inatosha." Tumeumbiwa kutoa, kuwajaza wengine vitu na kuongoza. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa apewe fursa ya kuongoza. Kwa hiyo mama, mpe mumeo nafasi ya kufanya nini? Ya kuongoza familia. Usimbanebane sana. Sisi ni washiriki wote mbele za Mungu wa nini? Wa neema za Mungu. Na kila mtu ana wito wake kama alivyoitwa mbele za Mungu. Hakuna aliye duni ya mwingine, lakini tunaweka viongozi ili basi liende. Kwa sababu kila mtu akiongoza, hiyo gari haitaenda. Tunakuwa na dereva na kondakta. Sio kwamba dereva yule ni wa muhimu kuliko abiria. Sio hata dereva amembeba waziri mkuu, kwani ni muhimu kuliko waziri mkuu? Lakini waziri mkuu anamwacha dereva aendeshe, hawezi kuingilia sasa kwa sababu ni waziri mkuu au ni waziri, basi kumwambia shika breki, pinda kulia, punguza, fanya, ndio anaweza kumwambia punguza, lakini sio kumuingilia kiasi kile. Lazima aachiwe nafasi aongoze gari. Na dereva hivyo hivyo wa basi aachiwe. Ajali nyingi zinatokea, anamwambia dereva, kimbia bwana, tunawahi biashara, wewe mzubao sana, ongeza spidi. Mwishoni anaongeza, ajali, watu wanakufa. Kwa hiyo baba katika familia anataka aachiwe aongoze. Kwa anapotaka kutoa wazo, La mwelekeo usimkatize. Ndio idara yake, ndio ofisi yake. Huyo ni farasi sasa, amejengewa kuongoza. Unaona eh? Na wala si kwamba ni bora kuliko mwanamke, hapana. Kiongozi ni mtu alipewa wajibu tu wa kuonyesha njia, lakini haina maana ni bora kuliko wale anaowaongoza. Kwa hiyo yeye mume akipata nafasi ya kuweza kuongoza anafurahi sana. Kwa mfano, hata kama nimetandika kitanda kwa mfano, nikikosea, unajua sisi sio wazuri sana waume kutandika kitanda. Usinikosoe saa ile ile unaenda unashika comforter unaivuta, unanionyesha kwa madaha kwamba wewe hujui hata kutandika kitanda. Nitavunjika, mwanaume atavunjika moyo. Umeona imekaa upande comforter, wacha aende kazini kwa siri, nenda mwanamke rekebishe hiyo comfort. Lakini mshukuru kwa kile kidogo alichofanya. Na kushukuru mke wangu, mume wangu hata kwa kutandika kitanda. Mke wangu ananishukuru sana kwa kutandika kitanda. Na yeye imenitia moyo, kila siku najaribu kuboresha sana. Kwa wanaume tunapenda kujisikia kwamba nini tunaweza kuongoza katika maeneo yote katika familia. Ukituvunja moyo tutaacha kujaribu. Lakini ukitutia moyo tutaendelea kujitahidi na kufanya vizuri zaidi. Nimepika, nimezidisha chumvi, basi iseme kwa namna ya upendo tu. Wewe nayo kupika gani hujui wewe, machumvi yanazidi au umeivisha mno au umeunguza. Ukifanya hivyo nitaacha kabisa kupika mimi. Na mwanaume mwingine ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka kuambia, hakikisha unamjengea mazingira mume wako ya kuweza kuongoza. Tunaona ndani ya basi dereva anaendesha amekaa tu sehemu moja. Kondakta anahangaika, anasukuma watu, anapanda, anapandisha mizigo, nini nini, anakusanya pesa, minoti ameshika hapo huku anapokea huku nini, anasuguana na watu. Haina maana basi yule dereva ni wa bora au ni kazi rahisi, hapana. Kwa hiyo kondakta anasema mimi nataka kuendesha, njoo kusanya tiketi. Hiyo gari itakuwa huenda wazimu. Kwa hiyo kila mtu awe kwenye nafasi yake. Huyo anaongoza kwa familia kwa ajili ya kuwa mfano. Kwa hiyo mume anapenda sana aachiwe fursa ya kuongoza katika familia. Anaongoza watoto, anawashauri kitu, usimpinge mbele ya watoto. Usimshushue. Ngoja watoto wameondoka, mwambie ki pale ulichemsha mwenzangu. Ila sasa, lakini hata hivyo ulifanya vizuri part A, ulipatia hii B kidogo, next time urekebishe hivi. Hiyo hiyo ni siri yenu, maana upendo, Biblia inasema usitiri wingi wa nini? Wa aibu. Upendo usitiri wingi wa aibu. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Usimwaibishe mwenzio mbele ya watoto, mbele ya wageni na kadhalika. Halafu hitaji la sita sasa. Mwanaume anapenda kuwa na muda wa kuachilia hisia zake ambazo zimekuwa zinamkandamiza au hisia kandamizi. Anakuwa katika shinikizo labda la kazini, la kuwaza maisha ya baadaye, labda ujenzi wa nyumba kama mnapanga, labda magari ya familia, labda elimu ya watoto. Sababu ni kiongozi yuko kule mbele, dereva wa basi anaona vitu vingi sana kule mbele. Kondakta anashughulika tu na tiketi huku, akimaliza anaweza akapumzika akapiga story. Lakini yule saa yote yuko unajua dereva anapoendesha wanasema mishipa misuli yote inafanya kazi. Kwa sababu ananusa, anatumia pua zake kunusa kama kuna waya umeungua kwenye gari huko, si gari kalipuka moto nisimamishe, au tairi zinanuka, pengine una tairi inataka kupasuka. Anatumia macho kuangalia mbele, na si tu mbele, anaangalia na pembeni na kulia na kushoto, juu na chini, kama kuna wanyama wanaweza kutaka kuruka au kuna mtu ana basikeli anayumba yumba asije akaanguka mbele ya gari. Kwa hiyo anaangalia, macho yake yako 100 kwa 100, anaangalia kote kule. Alafu pia anasikiliza kwa makini. Je, kuna mlio wote? Labda kuna chuma inakwaruza kwenye lami au kuna kitu kimelegea mahali. Anasikiliza kwa masikio yote. Wakati huo anatumia misuli ya miguu kukanyaga accelerator, ile ya kuendesha mwendo na breki na kubadilisha gia. Miguu inatumika, mikono inatumika kwenye usukani. Unaona eh? Kwa hiyo kila kitu kinatumika mtu anapofanya kazi kama ile ya kuongoza. Ni kazi nzito, kwa hiyo tunahitaji kumpa nafasi kiongozi yote yule awe na nafasi ya kuongoza, na hiyo inaenda pamoja na kumpa heshima na kustahi makosa yake.
Kiongozi si wakati wote yuko sawa, lakini wakati wote ni kiongozi. Umesikia hiyo hekima eh? Kiongozi hayuko sawa wakati wote, lakini wakati wote ni nini? Ni kiongozi. Kwa maana hata akikosea, fata utaratibu mzuri uliowekwa wa kumuonya au wa kumweleza, na bado eleza katika heshima, bado kama ni kiongozi, umvue kile cheo chake, ukamkosoa kama mtoto mdogo. Kuna wake wanakosoa ume zao kama watoto wadogo. Ha? Sasa hapa mko tu vijana mna nguvu, ikifika miaka 80 huko itakuwaje? Kwa hiyo natakiwa kupeana nafasi mume aongoze familia. Na pia kama nilivyosema ya sita, anatakiwa aachilie, akae mahali aweze kurelease ile tension au kuachilia zile hisia zake kandamizi za kazini. Wajua sisi wanaume vichwa vyetu, bongo zetu, tunafikiri katika maboksi. Tunakuwa kwenye boksi moja wakati mmoja. Wanawake ni tofauti, maana mnatumia ubongo wa kulia na kushoto, sisi tunatumia upande moja tu. Nyinyi mnafikiri vitu vingi kama nyavu zilizoshikana pamoja, nyuzi. Ndio maana unakuta masekretari wengi ni wanawake. Anaweza kuongea na simu huku anaandika kinoti, huku anaongea na mteja anamwambia subiri, na huku anapika chai ya bosi. Anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, sababu wanatumia bongo zote mbili. Sisi wanaume ni shida kidogo. Kwa hiyo hata ukuta sekretari mwanaume, ngoja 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 kwanza nimalize hii simu, ngoja ngoja nifanye, inakuwa kidogo ngumu, sababu ni yale ya farasi na punda. Huyu kajengewa kukimbia, huyu kubeba mzigo. Kwa hiyo inahitaji sana mwanaume apate muda wa kufanya nini? Kuachilia zile stress. Kwa hiyo anapokuwa kama amefika tu nyumbani, usianze kumshambulia na maswali. Mpe muda akae, atoke kwenye lile boksi la kazini. Na anaweza kuwa mwingine anatumia TV kutoka kwenye boksi la kazini kurudi nyumbani. Anaweka taarifa ya habari au michezo. Amefika, amepumzika, wewe mtafutie chai. Pole mme wangu, kwa hiyo nitoe koti, kuna joto. Alafu mpe hata dakika 5-10 atoe nini? Acheue zile fadhaa alizopitia kwa siku. Alafu akishacheua, kama anaangalia TV, ukianza kumweleza mahitaji yako, maana wanawake wao mwanamke hitaji lake lingine kubwa ni mawasiliano, na anataka amweleze mume wake aliyoyapitia. Mpe muda atoke kwenye boksi kwanza la nini, la kazini, na pengine kinachomtoa ni gazeti, mwingine ni kuangalia TV, mwingine ni kucheza na watoto. Mwache acheze na watoto, mpe muda, wewe endelea pika kule nini, mletee kahawa. Alafu kishaona ametulia, amerelax vizuri, hasa ndio unaweza ukaanza kumshirikisha nayo ya kwako. Kwa sababu sisi tunakuwa kwenye boksi moja, na nikiwa kwenye boksi la TV natoka la nyumbani, mke akianza kukueleza, wanaume wanaitika tu, lakini huwa hawasikilizi yote. Ndio unakuta mahali pengine anaulizwa swali, sasa kesho tutaenda, anasema kesho tutaenda, anasema anauliza kesho tutaenda, alafu anajibu kitu ambacho hakifanani kabisa. Labda anajibu yeye mama atakuja kesho. Sasa mke anashangaa, mbona nimekuuliza kesho tutaenda, unaambia mama atakuja. Oh, nifikiri unaniuliza mama atakuja. Kwa hiyo wanaume wanahitaji muda wa kutoka, wanakuwa boksi moja wakati mmoja. Usiseme ana kiburi, ananidharau, hata nisikilize. Wewe utaongea ndio ndio ndio, yeye atakuitikia tu, lakini kwa kweli hayuko hapo. Kwa hiyo mpe muda atoke kwenye boksi lile, akishatoka sasa unaweza ukaeleza. Na nyie waume tuwe waangalifu, mke akianza kukueleza hahitaji utatue. Maana mara nyingi mke akianza kuonekana na wasiwasi, basi mume anaingia kwenye eneo la kutengeneza au la kufix yale matatizo ya mke. Mke anapokueleza mara nyingi sio anahitaji majibu au mwambie ngoja nikupe utatuzi. Anataka tu usikilize, amwage yale yote na yeye aondoke kwenye nini, acheue fadhaa zake. Hahitaji kila nimwambie ngoja nikutengenezee ila. Anahitaji tu umsikilize. Kwa hiyo ukishamsikiliza, akishamimina, amemaliza, kama kuna moja mawili atakueleza, anahitaji wewe ufix, lakini sio uanze kufikiri sasa okay, ngoja ni nani. Wewe msikilize, mwache amalize. Sasa la mwisho ambalo ni la muhimu sana, nimeliweka mwisho, best for last, I've saved left for last. Nalo linasema mwanamume anahitaji kutoshelezwa.
kimapenzi au katika tendo la ndoa. Mwanaume anahitaji kutoshelezwa katika tendo la ndoa, na hii ni sehemu moja kubwa sana ambayo imeleta vita sana katika ndoa nyingi, hata za wachamungu, kwa sababu mara nyingi wanaume hapa wamekuwa ni yatima kutokana kwamba wamekuwa wakishiriki tendo la ndoa kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mke mahitaji yake hayakidhiwi au hayamaliziki. Kwa hiyo inakuwa kama ni kutwanga maji kwenye kinu, yaani hakuna unga utatokea, inakuwa tu ni kama kuburuzwa tu. Mwanamke anaona naburuzwa tu, hata sioni faida ya hili tendo la ndoa, kwa sababu yeye afikii kilele, akatoa nini, akacheua hisia zake za kimapenzi. Kwa hiyo inafika mahali inakuwa ni kitu kichungu, inakuwa ni kitu cha kukichukia, kichafu. Kwa hiyo akishafikia hapo, atatafuta kila sababu ya kukwepa mume asishirikishwe tendo la ndoa. Lakini Mungu aliweka hilo kwa makusudi. Kwa hiyo nikupe siri muhimu pale, kwa nini mume anajali sana kushirikishwa tendo la ndoa. Unajua tendo la ndoa, hii ni siri nakupa kubwa sana mama. Tendo la ndoa ndio njia pekee inayomfanya mume ajisikie ameunganika na mke wake, wamekuwa kitu kimoja. Yaani kupitia hiyo mume, tendo la ndoa linamfanya ajisikie amekuwa kitu kimoja na nini? Na mke wake. Hata Biblia inasema kwamba mume akizini na mwanamke anakuwa roho moja naye, anaungana naye. Ndio maana watu waliozini, waliofanya uasherati nje kabla ya kuoa, hata akioa anakuwa hana amani sana, kwa sababu hata ameokoka, kwa sababu alishaungana na makahaba na nini. Hasa kuna wakati zile roho zinakuja, ile miunganiko inashindana na penzi la mke, na mke wakati mwingine anazisikia hizo roho, anaruka kitandani. Wewe unafanya penzi na mimi lakini huniwazii mimi, unamwazia mwanamke wako wa zamani au mpenzi wa nje. Sioni kama unaniwaza mimi. Unaona? Kwa hiyo mwanaume, tendo la ndoa ndio njia pekee. Kwa hiyo wanaume wanahitaji sex. Usijidanganye kwamba ameokoka, ni mchungaji, ni askofu. Mwanaume yote anahitaji sex, labda awe ni mgonjwa au awe na matatizo ya akili, anahitaji sex. Na hiyo ndio inayoleta nini? Muunganiko kati ya mke na mume. Mume anajisikia kweli na mimi na mke wangu tumeungana. Unaona, eh? Na vinajenga ule uhusiano wa burudani. Mwanamke ni tofauti, ambayo itakuwa somo la wakati mwingine. Mwanamke sio sexy sana, mwanamke sio tendo la ndoa. Mwanamke anapenda sana mawasiliano, kuzungumza na mumewe, wazungumze, wabadilishane mawazo mpaka ajisikie mahitaji yake yamekidhiwa. Kwa hiyo anajisikia amekuwa connected na mume wake. Lakini mume ni kupitia tendo la ndoa. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 5, neno la Mungu linasema msinyimane isipokuwa mmefanya nini? Mmepatana. Mmepatana manake ni mmekubaliana, sio kushinikizana. Mwanamke anaweza aamue tu. Sababu ukisoma juu hapo mstari wa 3 na 4 nasema mwili wa mke hana amri juu ya mwili wake, na mume vile vile hana amri juu ya mwili wake. Kwa maana nyingine, mwili wa mume ni wa mwanamke, wa mke, na mwili wa mke ni wa mume. Sasa huo mwili wako mama kama ni wangu, kwa nini unaufanyia maamuzi bila ridhaa yangu? Unajua unanipata hapo? Na Biblia inasema mume hana amri juu ya mwili wake, na mke vivyo hana amri juu ya mwili wake, ila mume ndo ana amri. Kwa maana nyingine, mpatane, mkubaliane, sio kuamua tu, kwa sababu mwili ule unao ni wako, si wako, ni wa mume wako. Unaona, eh? Kwa hiyo tayari hapo tunaleta shida, kwa sababu wanawake wengi wanatumia tendo la ndoa kama fimbo, kama adhabu. Unachelewa kuja nyumbani, sawa, nitakunyima tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa kunakuwa na sababu nyingi. Akija niko kwenye hedhi, niko hedhini. Akija naumwa sana kiuno sehemu ya chini.
Nikilala ubavuni huko naumia mbavu. Akija siku nyingine, oh, ninaumwa sana, daktari ameniambia. Kwa hiyo kila wakati, au nimechoka mno. Unaona eh? Kwa nini usiandae mazingira ya kuwa tayari? Kwa sababu hujui umuhimu wa hilo jambo. Lakini ujue kama unataka kudumisha ndoa, hiyo ni hitaji muhimu. Vinginevyo majuto mjukuu. Usijifariji. Ukapo mnyima, angalia tusome zaidi. Anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Yaani mmepatana kwa muda kujinyima, kunyimana. Muda mfupi. Kwani anasema ili mpate faraga kwa kusali. Kwa sababu kubwa ambayo imeruhusiwa hapo ni ya kusali. Haisemi ili nini? Ili tu ukae mbali na mume wako. Ili mpate faraga kwa kusali. Kwamba bwana nataka kuingia maombi ya kufunga na kuomba, hapa tutafunga kwa wiki moja. Unaonaje katika hii wiki moja tupumzishe masuala ya tendo la ndoa ili tuweke mawazo yetu tu kwenye kuomba na kusoma neno la Mungu. Mume wangu au mke wangu, mnakubaliana kwa furaha eh? Au unafunga peke yako lakini unaomba uwe na faraga hivyo. Mwenzio anasema wiki ni ndefu mno, mimi siwezi. Basi punguza, fanya siku 4, kama ni mfungo fanya 7, lakini siku 4 ndio mtengane, ili mpaka mfikie makubaliano, sio malazimishano. Kwa hiyo anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali. Halafu anasema mkajiane tena. Unaona eh? Hapo ni muhimu sana. Wanawake wengi wanapuuza hiyo sehemu. Mkajiane tena. Wao wanafanya ngangari, na pesa yangu, ninaingiza pesa na akaunti yangu, hata mume hajui. Nimejenga nyumba mkoa mwingine hata hajui. Hawezi kunitisha mimi. Hiyo kitu hapati. Ndugu, ni upumbavu. Na Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mahali pengine Biblia inasema anayetaabisha nyumba yake atarithi upepo. Kwa hiyo mwanamke, kama unataabisha nyumba yako, mwishowe utarithi upepo. Na maana watoto watakukimbia, mume atakukimbia. Au hawatakutunza huko baadaye, kwa sababu unavuna ulichopanda. Kipimo unachopimia watu nao utapimia. Kwa hiyo nataka nisisitize hapa kwamba ujue mkajiane tena, huo mwili si wako, ni wa mume wako, na mume mwili si wako, ni wa mke wako. Huna amri, Biblia imesema juu ya huo mwili. Mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hata hizi tabia za ndugu zetu, kuna mila na makabila. Mume anafanya kazi, anakaa mjini, mke anakaa shamba labda maili 100, maili 150. Jamaa anapanga chumba mjini, anafanya biashara. Hiyo ni hatari sana. Namshukuru sana mchungaji wetu, Mchungaji Kimaro, ambaye sasa ameenda mbele za Bwana, lakini alipokuwepo alitufundisha sana. Alikuwa anapiga vita sana hiyo tabia ya mke, mwanaume unafanya kazi ya Arusha, mke amebaki huko Kiboroloni, sijui amebaki huko Rombo, sijui Marangu, sijui Kibosho, alafu wewe huko mjini hapo unapiga kazi, eti mama ni mkulima kule anaangalia shamba tu. Ndoa nyingi zimevunjika kwa jinsi hiyo. Kwa sababu gani? Mnaacha kujiana tena, mnafungua milango, shetani anawajaribu. Mama kule anatembea nje, sisemi wote, lakini Biblia inaonya, wengi wamepata shida. Mume mjini anapata mchepuko. Biblia imesema mkajiane tena, shetani asije akajaribu kwa kukosa kiasi kwenu. Angalia ndoa nyingi ambazo wamekaa mbali muda mrefu, mama ana mchepuko, mume ana mchepuko. Sisemi zote, sio kanihukumu, lakini Biblia inatuonya kwamba tuwe na kiasi. Sasa kwa kufikia hapo, hayo ni yangu leo kwa upande wa mahitaji ya mume, lakini kipindi kijacho tutaenda kuongea mahitaji ya mke. Kwa hiyo wamama, sio kwamba nimewasahau. Na hitaji moja kubwa la mke ni kusikilizwa. Mke anataka asikilizwe na mumewe. Unaona eh? Kwa hiyo tutakuja huko na hitaji apendwe na mumewe. Sasa hicho ni hivyo, ni vionjo tu viwili, lakini nikija basi na nyinyi wakina mama ni mkao wenu wa kula. Tutaongea mahitaji yenu na nitamwomba mke wangu kama atakuwa na nafasi naye aweke dondoo mbili tatu. Sasa mimi nimejifunza kwa kusikia kwenye ndoa nyingi wake wanavyolalamika kwa marafiki zangu, Na pia mke wangu amewahi kunieleza mahitaji yake, lakini naye anaweza akachangia pia kipindi kijacho. Kwa hiyo kwa kufikia hapa, Mungu akubariki. Naomba sana usiache kusubscribe, alafu gonga hiyo kengele. Vitu viwili tu, tumekuwa tunasema vingi sana, nitasimama na viwili tu. Subscribe na gonga kengele. Sijui kwa nini watu ni wazito wa kusikia. Kuna watu wengi mpaka nitume video ndio wataipata. Lakini Mungu akusaidie uwe msikivu wakati huu. Shirikisha hii video watu wengi zaidi, iweze kuwasaidia ndoa. Wajua ndoa ni taasisi muhimu sana, ndio alianzisha Mungu bustani ya Eden. Taasisi ya kwanza kuanzishwa ni ya ndoa pale, ya Adam na Hawa, kuwa familia, taasisi ya ndoa na familia. Na shetani anapinga sana ndoa kwa sababu anajua ndoa imara ni familia imara, familia imara ni taifa imara, au jamii imara, taifa imara. Kwa hiyo Mungu akiponya ndoa ataponya taifa. Kwa hiyo tupe umuhimu sana, sambaza hii video kwa watu wengine. Kama huna nafasi wewe sambaza, tutashirikiana hiyo thawabu. Mimi sifanyi kwa ajili ya thawabu, nafanya kwa sababu ninampenda Mungu na upendo wake unanisukuma kushirikiana na wewe mahitaji haya ili tuponye ndoa zetu. Kwa hayo machache, Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Kwa heri.